Jumla ya halmashauri 18 zimefikiwa na huduma za malezi kwa wazazi na walezi, na tunashukuru kwamba pia afua hii ilipokelewa vizuri. Kwa hiyo ni mkakati wa wizara kwa ajili ya kuwasaidia wazazi waweze kutusaidia kutengeneza mazingira yani yatakayowasaidia wazazi kuwawezesha watoto vijana waweze pia kuwasisitiza katika kujikinga na maambukizi ya ukimwi, magonjwa ya ngono, homa ya ini na tabia hatarishi ambazo zilikuwa zikiendelea katika jamii kama vile utumiaji wa madawa ya kulevya, utumiaji wa sigara, pombe kupita kiasi ambazo zinaweza ni visababishi vinaweza kupelekea mtu akaanza tabia zingine ambazo hazifai kwake na kumletea athari za kiafya. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kuanzisha afua hii ya malezi, ni kutengeneza mazingira wazazi wawawezeshe vijana wao waweze pia kwenda kwenye vituo vya afya na kuweza kupata huduma za kiafya. Na hizi huduma zipo kwenye jamii na pia kwenye vituo vyetu vya afya. Na tumewashirikisha watu mbalimbali katika afua hii kama tulivyowashirikisha wao walipokuwa kupata maoni. Tumefundisha kwa viongozi wa dini, tumefundisha kwa walimu, tumefundisha pia kwa CHW, wale watoa huduma katika ngazi ya jamii ambao wanawafikia vijana, wanafikia wazazi na vijana kwa urahisi. Katika zile halmashauri 18 tulizozifikia, tuna mpango mwingine sasa hivi tumeshafikia pia, tumefundisha wawezeshaji katika mikoa mitano. Ile ya kwanza ilikuwa ni ile ya utekelezaji wa Global Fund, na sasa tumefikia mikoa mitano mingine kuelimisha tu wale waelimishaji watoa, yani ile elimu kwa wale wazazi kwa katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Iringa, Njombe, Mwanza na Kigoma. Kwa hiyo tunaendelea kuendelea kuisambaza hii elimu kila tutakapokuwa katika mipango yetu. Tulianza na hii mikoa mitano kama pilot, sasa hivi tunaendelea kuipeleka mbele zaidi ili elimu hii iweze kuwafikia walengwa ambao tumewalenga.
Kwa jina naitwa Martha Malolela. Mimi ni mwezeshaji kiongozi masuala ya malezi. Kama ambavyo msemaji mwenzangu amezungumza, suala la malezi limeonekana kuwa ni muhimu sana katika kuwawezesha wazazi kuwafuatilia na kuwasimamia vijana. Kutokana na kutokuwa na elimu kuhusu changamoto zinazowakabili vijana wetu, suala la malezi limejikita katika kuimarisha mawasiliano, kwamba mawasiliano kati ya vijana na wazazi yanatakiwa kuwa ya ukaribu ili vijana waweze kuelezea hisia zao, matatizo yao na mahitaji yao, lakini pia waweze kuwashirikisha wazazi wanapoona kwamba wana tatizo. Lakini pia wazazi wanatakiwa kuwa wasikilizaji wazuri wa masuala ya vijana. Inaonekana kwamba wazazi wengi, kijana anapotaka kujieleza, mzazi huhamaki. Imejionyesha hata katika hii wiki yetu ya wiki ya ukimwi, baadhi ya vijana waliopita katika banda hili wametoa ushuhuda kwamba mzazi wangu siwezi kuongea naye, maana nikianza mazungumzo tu anakuwa mkali. Kwa wazazi wanatakiwa kuwa wasikilizaji wazuri. Lakini la mwisho, wazazi wanatakiwa wawe wasimamizi wazuri wa vijana. Wanapaswa kujua vijana wao wako wapi, wakati fulani, wanafanya nini na wako na nani. Hii itawasaidia kufuatilia mienendo ya vijana, lakini pia kuweza kujua iwapo wanajihusisha na tabia hatarishi za ukimwi au kubadilisha tabia ili waweze kuwarekebisha. Lakini kikubwa katika suala la malezi, wazazi wanakumbushwa kwamba ziko aina kama nne kubwa za malezi. Kwa kuzitaja kwa haraka, tunasema kuna ya malezi ya mabavu. Baadhi ya wazazi wanafanya nyumbani kama kituo cha jeshi, amri.
Nenda, njoo, rudi. Kwa hiyo kijana anakuwa ni wa kutii amri. Malezi kama haya yanamfanya kijana anakuwa mwoga, anashindwa kufikiri, atashindwa kujiamini.